Dalmas, KTN News.
Na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki anaitaka serikali ya kitaifa kusambaza ruzuku ya kukamilisha ujenzi wa makao makuu ya kaunti ambazo ni 5 nchini moja kwa moja kwa kaunti hizo badala ya kuzipitishia katika wizara za ujenzi ama wizara ya ujenzi. Kulingana na gavana huyo, ujenzi wa makao makuu ya kaunti ya Tharaka Nithi umekwama kwa miaka 6 na kuacha wafanyakazi wa kaunti wakihangaika mahala pa kufanyia kazi.
In the year 2015, 5 counties were given a grant following a deliberation, or rather a motion and a bill that was passed by the Senate, that they fund 5 counties that were not able to put up a new headquarters because they moved to completely new grounds. Those counties were Lamu, Nyandarua, Tana River, Isiolo, and Tharaka Nithi. Whereas the monies were given as conditional grants and appropriated and even appeared on the column of money being given to the counties, and has consistently been given throughout from that time. That money is usually not given to the counties, but instead the money is normally appropriated by Ministry of Transport and Infrastructure through Public Works. Out of those 5 buildings, to date, none of the buildings is complete. Yet the counties have decided to do their own headquarters on their own through the devolution funds. They have completed the buildings and they have occupied them.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko.